Sasa episode ya 9 iliishia pale ambapo bwana sekretari amemfuata Uju na kumuuliza Maria ni nani kwake. Uju akiwa amechanganyikiwa, hajui nini cha kumjibu jamaa. Sasa kama haujaangalia episodi ya kwanza mpaka ya 9, basi tafadhali angalia kwanza episodi hizo zote ili uweze kuielewa filamu hii na uweze kuienjoy kwelikweli. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji wa filamu zetu, usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu, na nisikuchoshe, chukua popcorn, tulia, twenzetu tukalichakate filamu hili zuri. Sasa tunaenda episode yetu ya 10. Sasa episode ya 10 imeanza ikimwonyesha bibi akiwa yuko stejini, na bibi akiwa anazungumza akiwa na furaha sana, anazungumza mbele ya wafanyakazi wake wote maeneo yale. Sasa wakiwa pale bwana, bibi akawa anazungumza namna ambavyo ameijenga hii kampuni kutokea chini kabisa mavumbini mpaka pale ambapo kampuni sasa imekuwa kubwa kwelikweli. Na Uju alikuwa pale anasikiliza kila kitu huku akifurahia ile story ya bibi yake. Lakini upande wa pili, anti yake na Uju, yani mke wa mjomba, akawa anamsifia Dr. Jane na kumwambia kwamba wewe ni mzuri sana na unafaa kabisa kuolewa na mwanangu, yani Yang Su. Yang Su baada ya kumsikia mama yake anaongea vile akamwambia, mama, unaniaibisha, kaa kimya kwanza, tulia mama tafadhali. Lakini kumbuka pale nje bado bwana secretary alikuwa anamuuliza maswali magumu bwana Uju kuhusu mahusiano yake yeye na Maria. Lakini ghafla muda huo Dr. Jane akawa amefika pale, akamwita bwana secretary, tafadhali naomba tuzungumze. Akaambia, tafadhali, Uju na Maria uhusiano wao ni fake na ninajua mambo mengi sana na nimesikia bibi pamoja na Maria wakiwa wanaongea. Bwana secretary akaconfirm kwamba Uju ndiye crush wako, si ndio? Nimejua ulikuwa unamaanisha siku zote ni Uju huyu kumbe. Dr. Jane akasema kwamba nimekuwa nikitamani sana kumwambia Uju na ninataka kumlinda Uju kwa gharama zote. Akamwambia kuna vitu vingi ambavyo nimevifanyia research na kuviona. Siku ile nilivyokuwa nimetoka kwenye nyumba yako nikawa nimesikia bwana Sungyan pamoja na meya, yani Sungyan ambaye ni bosi wake na secretary pamoja na yule meya walikuwa wanazungumza mambo ambayo ya kinyume na sheria ili waweze kuexchange bwana meya aweze kupewa nyumba na Sungyan, lakini Sungyan yeye apewe vibali vya kufungua maduka ya kuuza vitu ambavyo ni illegal. Akamwambia nimerekodi kila kitu kwa kutumia kamera yangu kwenye gari, na sasa ninataka uhakikishe kwamba unamlinda Uju. Usije ukamwingiza Uju kwenye haya matatizo ambayo huyu mwanamke ameyasababisha, yaani matatizo ya kutapeli nyumba. Dr. Jane alikuwa anamlinda Uju kwelikweli, hataki kabisa bwana Uju aingie kwenye matatizo yoyote. Sasa wakiwa kwenye gari, bwana secretary akaulizwa na Sangyan kwamba vipi, umeshapata ile nyumba uliyosema umeipata? Lakini secretary akamwambia hapana, sijapata nyumba. Oya, Sangyan akakasirika vibaya mno, akakasirika vibaya vibaya. Lakini mapema kabla hawa wawili hawajaondoka, wakiwa kwenye ile sherehe, wakawa wamekutana na mtu mmoja anaitwa David. Lakini David ni mtu ambaye bibi mwenyewe anajua kwamba David aliondoka kwenye kampuni, aliacha kazi. Sasa Sungyan akamuuliza bibi kwamba mbona huyu David aliacha kazi lakini namuona hapa. Oya, mjomba mtu akarukia haraka sana na kusema kwamba hapana mama, David hajaacha kazi, bado tunafanya naye kazi. Bibi akawa na wasiwasi kwamba kuna kitu hakiendelei, hakiko sawa hapa. Upande wa pili, Uju akamchukua mwanamke wake akamwambia kila kitu na kumwambia kwamba Dr. Jane nina uhakika ameenda kumshughulikia secretary na amemweka sawa kwenye kila kitu. Na Maria alikuwa ameondoka muda ule kabla ya kuonana na bibi. Sasa jamaa akamwambia inabidi tuhakikishe kwamba tunarudi siku nyingine kwenda nikupeleke ukaonane na bibi. Muda huo wakachumiana pale nini, unajua tena mapenzi. Lakini chumlao likawa refu kwelikweli, na ghafla bwana kengele ya mlango ikagonga pale. Hakuwa mwingine, kumbe alikuwa ni dada yake Maria, yule Sari wa Marekani bwana.
Amerudi kutoka Marekani na amefika hapa bwana, sijui nani kamwelekeza. Wakamkaribisha pale na akawa amemuona Uju, kwa sababu Uju ndo yule mwanaume ambaye mama yake alimuonyesha kwenye video call last time wakati Uju na Maria wapo kijijini kwa kina Maria. Sasa Uju akataka kuondoka na kuaga pale, lakini Sari dada yake Maria akamwambia kwamba wewe usiondoke kwanza, tupige pige story. Lakini akamwambia mdomoni mwako kuna lipstick bwana. Akajua kabisa kwamba wapuzi walikuwa wananyonyana mate hapa. Baadaye jamaa akageuka na kuondoka. Walipofika nje pia akamchumu mwanamke wake, hao wakaagana bwana. Sasa upande wa pili bwana, mjomba akawa na hofu kweli kweli, anaogopa kwa mambo yote ambayo bibi ameshayashtukia hapa. Akamfuata bibi na kwenda kumuomba msamaha pale. Akamwambia, mama, Bwana David ni kweli sio partner wetu, na kampuni ile ambayo iko Marekani kama partner yetu haipo kabisa. Nimekuwa ninafuja pesa za kampuni na David ni rafiki yangu tu, na kumwambia kwamba huko Marekani picha ambazo zimekuwa zikitumwa, picha ambazo ni fake, zimetengenezwa kwa AI. Hakuna kampuni yoyote ambayo iko Marekani inayoeleweka kule, na pesa zote za investment ambazo zilikuwa zinatumwa Marekani zilikuwa ni zinatakatishwa tu. Oya, na jamaa anaongea maneno yote hayo akiwa sura kavu kweli kweli, na akamwambia kwamba wewe mwanamke, mimi ninataka hela zangu zote kutoka kwenye kampuni. Oya, na hapa ndo tunakuja kugundua kwamba huyu jamaa sio hata mtoto wa huyu bibi bwana. Mtoto wa huyu bibi alikuwa ni yule mke wake, na kumwambia kwamba mimi simpendi mwanao, mke wake. Sasa ninataka nipate nusu ya kampuni yenu nikaishi na mke wangu ambaye yuko Marekani, na nimekaa hapa kwa ajili tu ya huruma na kumuonea mke wangu ambaye ni mwanao na kukuonea huruma wewe, ili kampuni hii niitakatishe pesa zote. Ghafla bwana bibi akashtuka na kuanguka akazima pale bwana. Lakini kitu cha ajabu, kumbe huyu anko mwenyewe alibadilisha hadi madawa, akame switch dawa za bibi ili bibi asije akaamka tena bwana, apewe dawa ambazo sio zenyewe. Bibi akawa amekimbizwa hospitalini haraka iwezekanavyo, na kwa sababu alikuwa amebadilishiwa dawa, bibi akawa ameenda kwenye koma, yani amezima moja kwa moja. Muda huo anko akatoa simu yake na kumpigia mkewe wa Marekani na kumwambia kwamba kuna kazi nataka uifanye haraka iwezekanavyo. Na oya, jamaa kumbe alikuwa amesuka bonge la bomu bwana, na waandishi wa habari wakaanza kuripoti kwamba kampuni ya bibi imekuwa inahusika kwenye utapeli mkubwa kwelikweli, inachukua pesa kutoka kwa investors na hizi pesa zilikuwa hazijawa invested kokote, yani zinatumika vibaya huko Marekani. Sasa jamaa akawa amefanya hayo yote kwa ajili ya kutaka kuwadhorotesha kabisa Uju pamoja na mkewe huyu ambaye ni mtoto wa yule bibi, na kwamba yeye ndiye anataka ku take over the company na kuachana na huyu mwanamke ili amuoe mke wake. Baadaye tunakuja kumuona Uju akiwa ameonana na Maria, na Uju akamcomfort pale na kumwambia kwamba nina wasiwasi na huyu anko, lakini siwezi kumconfront, yani siwezi kumwambia chochote kwa sababu yeye amenilea kama baba miaka yote hiyo. Lakini kwa mbali bwana Dr. Jane akawa amewaona hao wawili wakiwa pamoja tena, na baada ya kuona, kwa sababu yeye alikuwa anajua wameachana, oya, akachanganyikiwa, akawa na mawazo kwelikweli bwana, na akatoka kwenda kuonana na bwana secretary, wakakaa pale kuanza kupiga ulabu pamoja. Dr. Jane akasema, sikiliza, kwa nini usimblackmail boss wako kwa kutumia zile recording ambazo nimekupa? Lakini secretary akasema kwamba hapana, usifanye hivyo, na akijua kwamba wewe ndiye uliyerekodi hizo video ataacha kabisa kutoa funding kwenye hospitali ya baba yako ile. Lakini secretary akamuuliza, kwa nini unamlinda sana Uju akati hakutaki wewe na yuko na mwanamke mwingine? Dr. Jane akasema kwa sababu bado ninampenda na nisingependa apatwe na matatizo yote. Akamwambia secretary, sikiliza, mimi nakutafutia kazi nyingine nzuri na bora zaidi ya hiyo. Bwana secretary akatabasamu kwa mara ya kwanza kabisa, leo ndo tunamuona na tabasamu. Lakini upande wa pili tunamuona mke wa pili wa secretary anashuka airport Korea bwana, na ango akawa amempa identity fake, yani amempa utu fake yani na kumfanya yeye awe CEO wa kampuni ambayo Wao waliinvest hela nyingi sana za kuiba za bibi, na anko akataka kutumia hii kampuni ili kuomba pesa nyingi kutoka kwenye kampuni ya bibi, ili kampuni ya bibi ife kabisa, wao wabaki na hii kampuni mpya ambayo wao wanaisimamia na huyu mwanamke. Akamwonyesha Minyong zile karatasi za taraka ambazo atampa mkewe muda si mrefu na kuachana naye. Sasa wafanyakazi walikuwa na wasiwasi kwelikweli, kwa sababu kampuni ile ambayo inaendeshwa na Minyong ambaye sasa hivi anajiita Slivia inataka kuchukua kila kitu kutoka kwenye kampuni ya bibi. Uju alikuwa na wasiwasi sana, kwa sababu kulikuwa kuna kikao ambacho kinakuja ambacho kingeleta majibu mazito kwelikweli. Uju na Maria wakawa wamerealize kwamba Minyong yule ambaye yuko kwenye picha, ambayo ilikuwa inaonekana picha kama ya makabidhiano ya biashara na makubaliano, ambayo yupo anko pamoja na Minyong, wakashtuka kuona kwamba ndiyo mwanamke yule yule ambaye yuko kwenye picha na dada yake Sari, ambaye Sari yeye alimuidentify huyu mwanamke kama Jessica, ambaye alikuwa ni CEO wa restaurant ambayo iko Marekani. Na Uju akakumbuka kwamba Jessica ndiye aliyekuwa kwenye zile document ambazo mjomba wake alizimwagia kahawa siku ile. Na hapo ndipo akaanza kushtuka kwamba inawezekana huyu anko ana familia nyingine huko Marekani. Na sasa wamekuwa wakitengeneza mbinu yeye na mke wake Minyong ili waweze kuharibu kabisa kampuni ya bibi yake na kuweza kuitake over. Oya, jamaa akawa ameshtukia mchezo wote sasa, na anataka kujua namna gani anaweza kupambania. Sasa Minyong ana majina matatu. Minyong, Jessica au Slivia. Akaja kampunini kwa Dogo Uju huku ambako bibi yake amemwachia kurani vitu vingi. Sasa akasema nimerudi na ninataka pesa zangu zote ambazo niliziinvest kwenye kampuni yenu, kwa sababu ninyi mnafuja mali. Angalia, mmetumia hela ovyo ovyo, na zaidi ya yote nita take over kampuni hii. Uju akauliza, tafadhali naomba unipe time, lakini mjomba akakataa pale pale na kusema hapana, haiwezekani tukawapa time, wanatudai hela nyingi sana na hatuwezi kulipa, hata tukipewa muda haiwezekani. Hatuwezi kuchukua fedha za investors na hakuna benki yoyote ambayo itatusaidia na kutupa mkopo. Tumwache huyu mama achukue hii kampuni yote ili tuondokane na madeni. Uju alikuwa na hasira sana pale kwa sababu alikuwa anajua nini kinachoendelea, lakini akaamua kutulia tu kwa sababu ilibidi atulie ili mambo yaweze kwenda sawa. Unajua ukiwa unataka kufanikisha jambo lako lazima uwe mtulivu. Baadaye anko akaonana na Uju ofisini kwake na kumwambia kwamba anatakiwa akubali wauze kampuni. Uju hakumjibu chochote. Baadaye Uju na Maria wakaonana bwana, wakaanza kutengeneza plani yao sasa ili kujua wanafanyaje na huyu mjomba. Lakini upande wa pili bibi akaanza kutikisa vidole bwana. Unajua mtu akiwa amezima vile hata kutikisa kidole hawezi. Sasa muda wote bwana Yungsu ndiye aliyekuwa hospitalini kumwangalia bibi. Alivyoona vile akapiga simu kwa baba yake haraka iwezekanavyo. Na anko akampigia Minyong na kumwambia Minyong kwamba tunatakiwa tumuue huyu mwanamke haraka iwezekanavyo. Tusipomuua huyu mama basi mambo yetu yote yataharibika. Kweli bwana, usiku ule Minyong akaingia kwa siri bwana hospitalini pale akijifanya kwamba yeye ni nurse, akiwa amebeba sumu kwenye tray bwana. Na kumbe bwana bibi akawa ameshtukia kila kitu kinachoendelea. Akailuka pale bwana, na taa ilivyowashwa kumbe mule ndani kulikuwa kuna polisi, Uju na Maria wote walikuwepo pale. Bibi akaamka pale na kuhamishwa kwenda location nyingine. Na hii ilikuwa plani yao imefanikiwa kweli kweli. Maria pamoja na Uju. Baadaye Uju pamoja na Yangsu wakaonana bwana. Yangsu akasema, sikiliza bro, mimi nilikuwa najua kabisa kwamba baba yangu alikuwa na mwanamke mwingine Marekani, lakini sikujua kabisa kwamba hawa wapuuzi wawili wameoana. Na Uju alikuwa amemuomba Yangsu amsaidie, na kumbe bwana Yangsu akawa amempigia baba yake makusudi ili aweze kujua kile kinachoendelea, na yeye anataka kujua kama baba yake alikuwepo kwenye huu mpango wa kutaka kumuua bibi yake. Lakini kwa kile walichokuwa wamekifanya, mtu pekee aliyekuwa amekamatwa ni Minyong, lakini sio anko yule. Alikuwa bado yuko salama yeye kwa sababu hajakamatwa eneo la tukio. Walijua kabisa kwamba Minyong angeweza kumexpose yule mjomba bwana, akipewa pressure pale kituoni bwana. Na taarifa zikaanza kurudi kwenye mataarifa ya habari kwamba kampuni ya bibi haikuwa ya kitapeli, na watu waliokuwa wanafanya utapeli ni kampuni nyingine ambayo ilikuwa inataka kushirikiana na bibi ili waweze kuiangusha kampuni ya bibi. Lakini polisi wakawa wanajaribu sana ku connect dot ili waweze kumkamata anko, lakini walikuwa hawapati hiyo link ya moja kwa moja kwa Sababu kulikuwa hakuna mawasiliano ya moja kwa moja ya simu kati ya anko pamoja na Minyong. Lakini baadaye tunakuja kuona anko amemtembelea Minyong kule jela na kumwambia kwamba tunafanyaje sasa. Minyong akamwambia, sikiliza, mchukue mtoto wetu, ondokeni haraka, nendeni Marekani, na mimi sijaongea chochote kuhusu wewe, na simu yangu nimeitupilia mbali. Anko akafurahi sana bwana kuona mambo yake yamenyooka na ile simu ya mawasiliano haiwezi kupatikana. Akarudi ofisini akiwa na furaha kwelikweli, anajua hapa mimi sina chochote kinachonizingua leo. Uju akamfuata ofisini kwake na kumwambia, oya mjomba, naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie kuhusu Minyong ni nani na kwa nini unashirikiana na huyu mwanamke kutaka kumwangamiza bibi yangu na mtoto wako wa Marekani. Naomba uniambie kila kitu. Oya, mjomba yule alikuwa ni muigizaji, si mchezo. Akageuka bwana na kuanza kulia mbele ya Uju akisema kwamba Minyong alimblackmail na akamtrick ili wapate mtoto, na yeye ndiye ambaye alikuwa anatumia fedha vibaya akimtumia mjomba. Sasa Uju akaenda kumwambia Yungsu, mtoto wa anko, sasa hayo yote ambayo ameongea na baba yake. Lakini Yungsu akampa memory card ambayo ndani yake ilikuwa ina vitu ambavyo yamkini bwana Uju ingemsaidia. Sasa alivyokwenda kuicheki ile kitu bwana, ilikuwa haina kitu ndani. Uju akatoka bwana na kwenda kwa Minyong kule jela, akaenda kuongea naye. Akamwambia, sikiliza wewe, yule anko hana msaada wowote kwako. Kumbe bwana, muda ule Uju amemfuata anko, alimrekodi bwana. Akaenda kuplay ile audio kwa Minyong ambaye yuko jela sasa, ili asikie kwamba anko hawezi kumsaidia chochote. Ndo kwanza anamkandamiza ili huyu mama afungwe jela moja kwa moja. Oya, Minyong akaumia sana. Akasema sasa nitatoa ushahidi wote kumuhusu huyo mpuuzi. Kama yeye mwenyewe ambaye tumesuka mipango yote pamoja, kwanza hii mipango yote kasuka yeye, leo anakuja kuniruka mimi. Akamwambia sikiliza sasa, kama utamlinda mwanangu, utamweka kuwa salama, basi mimi nitaongea kila kitu. Sasa muda huo bwana, anko akawa na wasiwasi kwamba Minyong inawezekana ameficha ushahidi ndani. Akaenda nyumbani kwake bwana, akaenda kusearch kila sehemu bwana, akakuta kuna simu ambayo imefichwa ndani ya mdoli wa mtoto wao, na hiyo simu ilikuwa imejaa details zote, messages zote bwana, na simu zote ambazo walikuwa wanapigiana hawa wawili, pamoja na message ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba huyu ndiye aliyesababisha kifo cha baba yake na mama yake Uju. Oya, Uju akijua haya itakuwa ni balaa kwelikweli. Baadaye anko akakimbia na kusepa na ile simu. Kabla hajatoka mle ndani, Uju akatokea pale, akamwambia kwamba we mpuzi, umeua wazazi wangu. Oya, anko akatoa macho pale. Sasa episode ya 10 inaishia hapa. Je, unataka kufahamu episode ya 11 itaendeleaje? Basi usiache kuangalia episode inayofuata. Lakini mimi ni yule yule Mr. Mayonnaise, dereva wako kwenye hili treni letu la kishua kwelikweli. Na usiache kulike video hii, usiache kusubscribe na oya, unajua nini? Oya, ninakupenda ile kinoma noma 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 yani, au vipi?